Ninaona niko na afya. Praise the name of the living God. Na kuna wakati nilikuwa naumwa na mgongo, machozi inanitoka mimi mwenyewe bila hata ya kulia, machozi inanitoka vile nilikuwa naumia. Kuna wakati nilikuwa naumwa na macho, macho inaniuma, nasikia ni kama kichwa itaruka. Praise the name of the living God. Ikafika nikaumwa na kichwa. Praise the name of the living God. Sababu macho ilikuwa inaumiza kichwa. Macho ikaacha nikaanza kuumwa na kichwa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo niko na kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu, sababu ya afya, sababu ya uzima ambaye amenipa. Praise the name of the living God. Kuna mambo tunaonaga ni ya kawaida, na ndio maana unakutaka watu wengi wanaangamia sababu ya kuona kila jambo ni kawaida. Inafika Sunday tunaenda kanisani ni kawaida. Inafika Monday tunaanza kazi ni kawaida. Praise the name of the living God. Huu ukawaida ndio ulifanya huyu mtumishi wa Mungu Samsoni, sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, isingalikuwa ni vile hakuelewa. Ilifika mahali huu ukawaida, sababu anajua ya kwamba nitaamka nikiwa na nguvu, nitaweza kumenyana nao. Bwana Yesu asifiwe. Oh my Jesus. I wish tungeelewa ni nini ninasema. Kwa hii ukawaida tunaiona. Kuna kitu nilikuwa na tafakari peke yangu nikajiuliza katika Isaia 1, I think from sijui ilikuwa 16, ambao wakati Mungu alikuwa ananena akasema ati ninogetio ni thigũkũ ici ciaka, reke nyone kana niguo, nisikuwa nitaongea maneno yangu na mkienda mkute sio hivyo. Katika Isaia 1, praise the name of the living God. Isaia 1:16, nione. Sijui kama tutaanza 8. Aha. Inasema ya kwamba kutoka, wacha tuanze tu 10 ama tuanze 11. Mwathani ekuuga atĩrĩ, mũndutagĩra magongona maingĩ make, nĩnjiganĩtie magongona manyu ma gũcinwo, ma ndũrũme na ma maguta ma nyamũ cianyu iria noru. Thakame ya ndegwa, ndũrũme ona ya thenge nĩ ĩnogetie. No mwĩrĩte mũndehagĩre indo icio ciothe rĩrĩa mũroka gũthathaiya? No mwĩrĩte mũrangarangage hekarũ yakwa? Tigai kũndutĩra magongona matarĩ kĩene. Mũnungo wa ũbani ũrĩa mũcinaga ndũngenagia ona hanini. Ndingĩhota kũũmĩrĩria maruga manyu ma karũgamo ka mweri na thabatũ cianyu ona marĩa mangĩ maathane. Igomano cianyu ciothe nĩ ithahagio nĩ mehia manyu. Praise the name of the living God. Nilikuwa nataka tuangalie hiyo 13, ndio nilikuwa nashindwa. Sababu Mungu anasema wakati mwingi huwa tunamtolea dhabihu ambayo haina maana. Akiangalia tu anaona ni kweli tumekuja kanisani, lakini moyo wetu na mawazo yetu haiko kanisani. Praise the name of the living God. Ni kweli tumekuja kutafuta Mungu, lakini moyo wetu hauko kwa Mungu. Moyo wetu wakati mwingine uko kwa kile ninataka kwa Mungu niweze kuji. Praise the name of the living God. Ngai gũtũre Ngai. Na wakati tunatafuta Mungu, tutafute Mungu kwa sababu ni Mungu. Tusitafute Mungu kwa sababu ya kile tunataka kwa Mungu. Sababu tunaweza pata hicho, na kwa sababu yote ni yake, tupate kile tulikuwa tunataka kwake. Wakati tunaondoka tukielekea, sababu tulikuwa tunataka Mungu sababu ya hii na hii. Praise the name of the living God. Harauga tutige kumurutira magongona matarĩ kĩene. Agacoka agatwĩra atĩ ndangĩhota kũũmĩrĩria maruga maitũ ma karũgamo ka mweri, ma thabatũ cianyu. Praise the name of the living God. Kuna kitu nilikuwa nafikiria kuhusu hii. Nilikuwa naona mwezi wa Disemba, wakati tunaenda kushughulika Disemba, nilikuwa nimechelewa. Si mimi huwa ninajishuka mama Kari, ninajisema tu, nilikuwa nimechelewa. Lakini wakati nilikuwa ninakuja nikajiuliza, sasa nikiulizwa nimechelewa kwa nini, nitasema ni kwa nini? Lakini kwa mawazo yangu ilikuwa inaniambia Juni hii ni Christmas mood, we are in the momentum of Christmas, labda watu.
Hawataweza kufika, na ni kweli hawakuweza kufika. Praise the name of the living God. Kumbe Ngai ararora akona atĩ nĩ anogetio nĩ maruga maya, tondũ tũrekĩrĩra maruga tukariganĩrwo nĩwe. Praise the name of the living God. Tukaga kũmwenda na wendo ũrĩa twagĩrĩire kũmwenda, tondũ arauga nao arĩa manyendete nĩ ndĩmendete na niĩ nĩ ndĩmoĩ. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kama mimi niseme ninampenda Mungu, lakini yale ninayoyafanya haiambatani na vile ninasema. Praise the name of the living God. Sijui kwa nini nimesikia nijichallenge na niwa challenge. Wakati huu tunaingia mwaka mwingine mpya, sababu hii mwaka ni kuisha inaisha. Tujaribu kurekebisha upendo wetu na Mungu, sababu vile utampenda ndivyo na yeye atakupenda, vile utamtendea ndivyo na yeye atakutendea. Sababu kuna kitu moja Mungu alikuwa ananifundisha. Kuna watu wanaenda kununua muujiza, na ndio maana tunapata tumenunua, tumenunua, tumenunua mashida, yale mashida tuko nayo hayaishi. Tunakuta vile tumenunua muujiza, sababu ninaenda sababu ya kitu fulani. Niende hapa nione hiyo kitu sijapata. Niende hapa nione kile kitu nataka sijapata. Praise the name of the living God. Na wakati huo ninaenda, kuna ile sadaka ama ile ambayo tumeambiwa kwena magongona maria turaruta. Inafika mahali unafilisika, unamchukia Mungu, ilhali Mungu hakuwa anataka hivyo. Alikuwa anataka umtii, akuondolee haya yote na umweke mbele. Ngai witũ nĩ Ngai wa wĩiru. Na ndiposa asubuhi nikasikia nikiwa na that revelation ati watu wengi wamekosa kupatana ama kukutana mahitaji yao na Mungu kwa sababu kuna mambo wametilia manani kuliko Mungu. Na tondu Ngai nĩ wa wĩiru, tugatũra tuhoyaga tukonaga Ngai ndarahingia. Praise the name of the living God. Sikuwa kwa hayo, lakini kwa sababu nilisikia hiyo kitu nimenenewa asubuhi, nikaambiwa mimi ni Mungu wa wivu, niĩ ndĩ Ngai wa wĩiru, na kĩrĩa mũgekĩrĩra mbere yakwa, praise the name of the living God, nikĩo gĩkamũninithia. Siku ya leo kuna kitu nilikuwa nataka kufundisha tukaweze kuielewa, sababu kuna jambo mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza na nikawaambia siku ingine wakati nilikuwa nawapea testimony vile sikuwa nimekombolewa, nilikuwa nimeokoka, vile nilikuwa nasoma kanisa ingine, alafu nikatoka kwa hiyo kanisa nikaingia kwa kanisa ya kiroho. Wakati tulikuwa tunatoka kwa hiyo kanisa, sababu wakati tunatoka nanyi watu wa Kristo ndio mlikuwa mnaingia, sasa muelewa. So nilikuwa napitia kwa hiyo kanisa wakati wameanza, ninasikia wanaomba wakilia, ninashindwa kwa nini hawa watu wanalia. Na nikawaambia siku ingine nilikuwa nashindwa kwa nini hawa watu wanalia, sikuwa naelewa ni kwa nini. Lakini wakati Mungu alinisaidia akanipa ufunuo, nikasema nitaweza kushare na nyinyi ndivyo mkaweze kuelewa kwa nini mtu wakati anaomba huwa anasikia kulia. Praise the name of the living God. Ndiposa isifike wakati unasikia kulia unasema andũ megũthikĩrĩria ngĩrĩra, andũ megũthikĩrĩria ngĩhoya ngĩrĩraga. Praise the name of the living God. Nikasikia tu tuweze kusaidiana, ndivyo tuweze kufunguka macho, sababu vile Mungu aliniita, kuna yale alinionyesha niweze nikasaidia watu wake, kwa sababu anasema ya kwamba watu wangu wanaangamia tu kwa kutokuwa na maarifa. Praise the name of the living God. Tunakuta tu katika hali ya maisha yetu, tunakaa katika kuangamia. Tunakuta jamii zetu ziliangamia, na ni sisi tulikuwa tusimame katika hiyo pengo, tuweze kusimama jamii yetu isikaangamie. Sababu nilikuwa naangalia kwa kila familia kwa maandiko. Nikaingia kwa nyumba ya Yese, nikaona kwa Jesse alikuwa anataka tu Daudi. Praise the name of the living God. Ndivyo hiyo nyumba yote ikaweze kukombolewa. Nikaingia kwa nyumba ya Yakobo, nikaona alikuwa anahitaji Yosefu tu, ndivyo nyumba ikaweze kukombolewa. Labda Mungu alikuhitaji na ukakosa kusimama katika pengo ambayo ilikuwa inafaa ukaweze kusimama. Ndivyo jamii yenu, ndivyo watoto wenu, ndivyo familia yako ikaweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Our heading, what does it mean when you feel crying during worship or prayer? Inamaanisha nini? Huwa inamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu ameweza kuingia ndani ya moyo wako, has brought you to heart tenderness. Roho wa Mungu, upendo wa Mungu, huruma ya Mungu Imeweza kuingia ndani yako. Praise the name of the living God. It is a point that your heart is changed into a childlike heart. Huo ndio wakati moyo wako unabadilishwa, unakuwa kama moyo wa mtoto, sababu neno la Mungu linatuambia ati naye Mungu atabadilisha ile mioyo iko migumu kama mawe, ataweza kuibadilisha ndivyo ikuwe nyororo kama nyama. Mungu hufurahishwa na hiyo mioyo inayobubujika, mioyo inayonyenyekea. Mungu husikia hayo maombi ya ule moyo unaopungua, kwa sababu anapenda hiyo moyo. Praise the name of the living God. When you will appear in God's face, God will see you in a humble state. Wakati unasikia Roho wa Mungu akiingia, huwa anavunja, yani anavunja moyo wako. Unakataa kuwa mawe, unavunjika, unakuwa nyama. Na wakati huo ndivyo Mungu anaweza kuingia katika huo unyenyekevu, sababu anasema ya kwamba anachukia walio na kiburi. Kwa hivyo wakati umenyenyekea, hata sauti yako Mungu anaanza kuitegea sikio aweze kulisikia, kwa sababu tunaambiwa in that state whatever you ask you will not be denied. Wakati umenyenyekea hivyo, kile utakachouliza Mungu hutaweza kunyimwa. Praise the name of the living God. Ninataka tu tukaweze kufunguka macho, sababu wakati ule siku katika tuseme katika uokovu wa kiroho nilikuwa nashindwa kwa nini watu wanalia, na ningetaka tuwe na ule moyo, sababu neno la Mungu linauliza ni nani atakayepatikana atakayelia? Ni nani huyo mama atakayepatikana aliye kwa sababu ya nchi? Praise the name of the living God. Because you are no longer coming as a man, you are coming as a child. Wakati Mungu ameweza kuvunja vunja hiyo moyo wako, hautaenda mbele zake kama mwanaume, utaenda kama mtoto. Na ndiposa nikawauliza Sunday, vile nilikuwa nimewaahidi nitawafundisha kuhusu hili neno. Ni wakati mgani unasikizaga mtoto wako? Ni wakati anapolia ama ni wakati anacheza? Ni wakati unasikia sauti yake ako na amani? Ni wakati unaposikia mtoto wako analia, mtoto wako ana mayowe, anapiga mayowe huko nje, unaenda kuangalia ni nini imefanyikia mtoto wangu. Hivyo hivyo ndivyo hata Mungu wakati umevunjika uko chini, ndivyo huwa anakutegea masikio, na ndivyo huwa tunasikia hata mwili wetu umekuwa mwepesi wakati tumetoka katika hiyo hali. Praise the name of the living God. Wacha tuone na Yesu mwenyewe katika Matthew 11:25. Matthew 11:25. Matthew 11 verse 25. Verse 25. Nitaisoma tu kwa Kikuyu ama nisome kwa Kiingereza kabla mfike niweze kuinterpret. At that time Jesus answered and said, I thank you, God, O Father, Lord of heaven and earth, because you has hid these things from the wise and prudent and has hastened revealed them unto babes. Hĩndĩ ĩyo Jesu akiuga atĩrĩ, awa we Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na mena ũmenyo maũndũ maya, no ũkamaguũrĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ. Ĩawa wĩkĩte ũguo na ũndũ wa kwenda gwaku. Praise the name of the living God. Wakati ule nilikuwa najiona mimi ni mwerevu sana, wakati nilikuwa napita kwa hiyo kanisa za kiroho, sababu sikuwa kwa kanisa ya kiroho. Nilikuwa najiona nikiwa mwerevu, nashindwa hawa wanalilia nini, lakini alikuwa amenificha hiyo mambo sababu nilikuwa najiona mimi ni mwerevu. Kwa hivyo wakati unamlilia Mungu, huwa anakutegea sikio, huwa anakufunulia mambo mengi ambayo yamefichika katika maisha yako, ambayo yamefichika kwa jamii zenu. Sababu kuna watu wanasikiaga wakati anaomba anasikia ni kama analia, ananyamaza. Usikuwe unakata. Wakati huo ni Roho wa Mungu ameingia ndani yako, anataka kuvunja vunja ule moyo ambao umekuwa mgumu, ndivyo aingie aweze kukufunulia. Sababu amesema, ewe Mungu ulifunulia wale ambao wanaonekana ni wajinga, ukaficha wale wanaonekana ni kwamba wako na hekima ya ulimwengu. Wacha tuangalie katika Psalms 51 verse 17 ndivyo tuweze kuelewa.
Psalms 51 verse 17 inasema ya kwamba igongona rĩakwa harĩ we Ngai nĩ roho mũhehenjeku, ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia we Ngai ndũngĩmĩrega. Praise the name of the living God. Kuna wakati tunaenda kwa Mungu tukiwa tuna ule moyo, hatuendi na ule moyo wa kunyenyekea, lakini Mungu anaona hile ikiwa kama dhabihu. Wakati unanyenyekea unamwambia Baba, nimekuja, nimetubu, najua mimi ni mwenye dhambi. Na katika hali hiyo Mungu anaanza kukufunulia. Kuna mambo Mungu anaanza kukufunulia. Roho wa Mungu anashuka ndani yako, kama vile tumeambiwa katika Romans 8 verse 26. Neno la Mungu linasema hatujui vile tunafaa kuomba, lakini Roho wa Mungu ndiye anatusaidia. Praise the name of the living God. O ũndũ ũmwe, Romans 8 verse 26, Roho nake nĩatũteithagia wonje-inĩ witũ, nĩ ũndũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai. Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra ena mũcayo ũtangĩgweteka. Praise the name of the living God. Wakati utaona ni kama unasikia kabisa, ninasikia kulia, usikawahi komesha. Ni Roho wa Mungu ameingia ndani yako, anataka kuanza kufanya kazi. Kuna mambo imekuwa ndani yako, kuna bitterness imekuwa ndani yako, kuna unforgiveness, kutosamehe kumeishi ndani yako. Na ndio maana wengi ninawaambiaga, wengi sio wagonjwa, wengi ni ile bitterness wameweka kwa mioyo yao, inaingisha magonjwa. Sababu neno la Mungu linasema ati namo marakara marehaga woru wa mahĩndĩ. Praise the name of the living God. Rĩrĩa watũria marakara thĩinĩ waku, mambagia kuoria mahĩndĩ maku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huo unasikia Roho wa Mungu akishuka ndani yako, unafaa ujiachilie hata kama utalia. Si mnaonaga nabeba mahandkerchief hapa na exchange na kuwa na hii na hii, sababu kuna kitu Mungu amenisaidia ndani yangu. Mimi sikuwa na moyo wa kusamehe, nilikuwa na moyo wa chuki. Lakini wakati nilianza kusikia Roho wa Mungu akiingia ndani yangu, unasikia wepesi mwingine, unalia, unasikia ukitoka ni kama kuna kitu kimetoka ndani yako. Watu wengi tunaweza fikiria tutafanyiwa ukombozi, na ukombozi unatokana na wewe mwenyewe. Praise the name of the living God. When you get into that broke, yani wakati umevunjika of crying, hiyo pride imeishi ndani yako, hiyo bitterness, hiyo uchungu umekuwa ndani yako, huwa inaanza kutoka. Na ndio maana hatuelewangi ya kwamba haya magonjwa tunasikiaga ya kisukari manyumbani kwetu, unasikia pressure, unasikia these chronic diseases. Ukiichunguza vizuri, ni ile kiburi iliingia mtu akasema siwezi nikasamehe mtu fulani. Lakini wakati umeingia katika kilindi cha maombi, umesikia Roho wa Mungu ameingia ndani yako, unasikia kulia. Usikaanze kufikiria watu watasema nini. Endelea na hayo, sababu Mungu anaondoa hiyo kiburi. Mungu huwa anaondoa hiyo bitterness ambayo imeishi ndani yako. Mungu anaondoa hiyo hatred, sababu ni Mungu anaingia, anaanza kukufunulia, unaanza kusamehe wengine. When you feel that you get into that deep intimacy with God, wakati umeingia katika hiyo kilindi, upendo wa Mungu, that relationship with God inaanza kuconnect. Ndio maana tunashindagwa, kwa nini ni fulani tu wameitwa? Ni kwa sababu tunakaa tukiwa watu wagumu kwa Mungu. Mioyo yetu tunatakaga ikue migumu. Tunakuwa na ile roho ya, sijui tutaisema aje, ile roho ya ugwana. Ninataka kuomba hivi nikichungulia. Ukifika kwa nyumba ya Bwana, hii ni nyumba ya baba yako. Ukisikia utaanguka chini, umwambie Baba, nimeshuka chini, wewe ukainuliwe. Naye Roho wa Mungu anashuka, anaingia ndani yako. Kile kimeishi kukusumbua. Watu wamekuwa wakitamani ama wakifikiria deliverance ya kuwekewa wanagaragazwa ndio itaweza kuwakomboa, lakini ukombozi huwa unatokana na wewe mwenyewe. Wakati utakubali Roho wa Bwana aingie ndani yako, aweze kuvunja hiyo moyo ulio mgumu. Praise the name of the living God. Ya pili ambayo tunataka kujua, what does it mean when you feel crying? It means a spiritual healing is taking place. Uponyaji wa kiroho ndani yako.
Kuna wengine tulijeruhiwa kwa madhabahu zingine, kuna wengine tukajeruhiwa kwa waumini wengine. Lakini wakati huo unalia, there is that spiritual healing. Ile moyo umekuwa nayo, hata umechukia labda wachungaji kwa sababu ya mchungaji mmoja aliyekufanyia jambo fulani, ama umechukia washirika kwa sababu ya mshirika mmoja ambaye alikufanyia jambo fulani. Kwa hivyo wakati unasikia kulia, uachilie Roho wa Mungu aanze kukutengeneza. Praise the name of the living God. As the way a man can get injured physically, so the man can get injured spiritually. Vile tu mwanadamu anaweza akakwaruzwa ama akakuwa na maumivu kwa physical way, in a physical manner, hivyo hivyo ndivyo kwa roho yake inaweza kuwa imekwaruzwa, inaweza kuwa imejeruhiwa. Kwa hivyo kuna vitu tatu ambazo huwa zinajeruhi watu, huwa zinafanya watu wakaweze kujeruhiwa. Nayo ni offenses, kukwazwa. Ingine ni bitterness, inafanyaga roho wako anakuwa amejeruhiwa. Ukiwa na hiyo uchungu, roho wako aliye ndani yako, roho yule Mungu amekupea, kila mtu ako na ile roho Mungu amempea. Hiyo bitterness ambayo umeweka inafanya ukuwe spiritually injured. So unakuwa na uchungu kila saa. Na ndio maana tunaonaga kuna watu wameokoka, lakini yale mambo wanaoongea, yale mambo wanayotenda, ile chuki wako nayo, unaanza kushindwa na huyu ameokoka kweli, sababu there is that bitterness ambayo imeishi kwa moyo wake. Spiritually he is injured. Kwa hivyo kuna mahali anaguzwa, ile wokovu kwanza anaiweka kando, anakaa yule mwanadamu tunayemjua. Ingine ni strife, vita. Vita inaweza ikafanya spiritually ukuwe mtu ambaye amekwaruzwa. He is injured. Praise the name. Ameumizwa. That strife, ile vita tunayokutana nayo sana sana, vita mingi huwa tunakutana nayo katika Ukristo, katika wokovu. Hiyo vita inaweza ikafanya moyo wetu ama kwa roho zetu zikawe zimekuwa injured. Praise the name of the living God. Kwa sababu people have accusations against you. You really hear things that people talk about you, are talking against you. Hizo zinaweza zikafanya umeokoka ni kweli, lakini vita zinainuliwa tu. Unasikia haya na haya wameongea, wewe mwenyewe unaanza kufanya nini? Kuinjure your spirit. Hata wakati unaomba, inafika wakati badala ya kuvunjika ile moyo wako, sababu ni injured, huwa sasa unakaa na kudefend moyo wako badala ya kuachilia Roho wa Mungu akatawale ndani yako, akaanze kufungua yale madhabahu yameishi kukufunga, ule uchungu umeishi kuwa ndani yako ukaweze kuondolewa. Praise the name of the living God. When you are in that mode of prayer, wakati unasikia kabisa, umesikia umevuvunjika, Roho Mtakatifu atakupeleka. Unasikia wakati uko katika hiyo hali, unataja mtu wa familia yenu, machozi inaanza kukutoka, kwa sababu Mungu alikuwa anakusudi uombee huyo mtu. So when you are in that mode, the Spirit drive you to people whom you think, and you feel the flow of the tears, and you hear to forgive and start the prayer of forgiveness and repentance. Wakati umeingia katika hiyo mode ya kulia, ndivyo usiku unaangalia mtu akilia, karibu upitie mahali yako interrupt. No, you have not to interrupt someone. Wakati unasikia mtu anaomba na akilia ama anapiga mayowe, sababu tunaambiwa Yesu wetu alikuwa anaomba na anapiga mayowe, alikuwa analia. Praise the name of the living God. Na wakati huo the intimacy with God was created. That when wakati tutakuwa tukiomba na machozi mbele za Bwana, atakuwa akitusikia zaidi ya vile tumekuwa tukifast. Praise the name of the living God. That was a revelation. Sababu hata mimi nilikuwa najiuliza kwa nini ninaliaga nikianza kuomba. Nikaanza kupewa revelation. This is the reason. Kwa sababu sio wewe, Sababu wakati nilisoma hii neno katika Romans 8:26, na ndiposa nikasikia one of the former witchcraft aliokoka akakuwa mchungaji. Alikuwa anasema wakati tutasoma hili neno na tukubali liingie lifanyike roho ndani yetu. So wakati nilisoma Romans 8:26 nikakubali ikakuwa roho ndani yangu, nikasema oh, kumbe ni roho wa Mungu huwa ananiongoza katika hii hali. Ninapoingia kwa mlango sina la kuomba. Wakati mwingine hata ni ule niko kwa majaribu, nimekuja nikiwa nimekauka, lakini hii neno tunasema aje, ninalikram, ninaanza kusema Baba, naomba katika udhaifu wangu Mungu roho wako akanisaidie. Unakuta wakati unafika kwa madhabahu, kuna mambo unaombea, kuna wale unasamehe, kuna wale unaoanza kurepent sababu yao. Praise the name of the living God. So when we humble ourselves, Mungu ataweza kuvunja mioyo yetu. You start repenting. That the time the Lord start healing you. Kwa sababu kuna vidonda vingi tuko nazo. Tunaishi kusema ni fulani walitufanyia hivi, isipokuwa ni familia ya fulani tungekuwa tumeenda mbele, isipokuwa ni yale maneno yalinenwa. Hapana, hayo maneno hayana nguvu zaidi ya yule Mungu aliyekuumba na zaidi ya yule Roho Mtakatifu ambaye anakuelekeza katika hii kuvunja moyo. You will be breaking all rocks in your heart that are preventing you from getting to another level. So wakati umevunjika hivyo, unaweza kuvunja ile mawe, ile milima ambayo imekuwa mbele yako, inakuzuia kufika katika hatima, inakuzuia kupokea uponyaji, inakuzuia kupokea ndoa, inakuzuia kupokea kazi, wakati uko katika hiyo hali, unaambia Mungu, naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie. Sababu huyo mwenye alikuwa anasema hivyo alinifungua pia macho. Akasema wakati walikuwa katika ule ulimwengu mwingine, kuna watu walikuwa wanajaribu kuwaroga, na kwa sababu walikuwa wameokoka hawakuwa wanarogeka. Akasema kuna mwingine aliletwa, alikuwa tajiri kwa familia yao, lakini walikuwa vijana wawili, mmoja akadanganywa na hapo akaambiwa ukienda kwa fulani hiyo utajiri anakuaga nayo utaweza kugeuziwa na upatiwe. Kwa sababu he was being doing alikuwa anafanyiwa interview, akaulizwa ya kwamba kunaye mlijaribu kuroga mkashindwa. Kwa sababu wakati mwingi nasi huwa tunataka tunaongozwa na mwili. Wakati unasikia unalia, unasema hii watu watasikia nini? Akasema ni kweli kuna wale tulijaribu kuroga kwa sababu walikuwa wameokoka na wamejua neno la Bwana na walikuwa wanaisoma linaingia likiwa roho ndani yao, ilikuwa inawashindania. Kwa hivyo kukombolewa kwingi, hatutakombolewa kwa kupakwa vumbi hapa, tutakombolewa kwa neno la Bwana. Praise the name of the living God. Na kwa sababu hili neno linasema, naye Roho Mtakatifu ndiye hutusaidia kuomba, anatusaidia katika udhaifu wetu. Hatujuagi vile tunafaa kuomba. Wakati Roho wa Mungu anaingia ndani yako, unasikia ni kama unasikia kulia, unasikia machozi yanatoka. Usiwahi kazuilia. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati mwingine unapoomba usikie tu umemention mtu fulani katika maombi, unasikia tu unafaa unaanza kulia. Ni kwa sababu Mungu, because the Lord is healing your wound. Wakati Hana alikuwa anaenda kunena, anaguza tu Penina kidogo hivi, machozi ilikuwa inamtoka. Kwa hivyo wakati huo alikuwa analia, ndio wakati Eli akamwangalia akasema, na ni nini wewe, kwani ni kulewa ulilewa? Praise the name of the living God. Katika hiyo hali ya kutoa machozi, ikafika amelia, amechoka, hata haongei, sasa ni mdomo tu. Wakati huo ndio Mungu atakukumbuka. Ninaangalia hata wakati watoto wamelia, mwana ũcio akambia kumwo nĩ ngoro. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũciari, ona nĩ ũkoragwo ũkĩgucĩrĩria mwana ũcio gĩthũri-inĩ gĩaku. Kwa hivyo wakati umemlilia Mungu, kuna mambo mengine mengi atakayokufanyia. Ndiposa tunaona Hana alilia, ikafika amelia, amechoka. Sasa ameanza, mdomo wake umeanza kuvibrate. Na ndio maana Eli naye akamuona. Wakati, wacha tusome katika First Samuel 6 1 Samuel 1:6 to 8 inasema ya kwamba, nitaisoma tu kwa Kikuyu. Na rĩrĩ, mũiruwe Penina nĩamũthirĩkagia na akamũiguithia ruo ngoro, tondũ Mwathani nĩamũhingĩte gũciara. Ũndũ ũyũ wekĩkaga mwaka o mwaka rĩrĩa rĩothe mathiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Penina nĩathirĩkagia Hana mũno o nginya akarĩra na akaremwo nĩ kũrĩa. Mũthuriwe Elikana agakĩmũũragia atĩrĩ, Hana, ũrarĩrio nĩkĩ? Ũrarega kũrĩa nĩkĩ? Ũikaraga wĩna kĩeha ũguo nĩkĩ? Githĩ ndirĩ bata harĩ we gũkĩra ariũ aku 10? Praise the name of the living God. Tukiteremka hivyo mpaka 10, kuiteremka hivyo ndivyo tutaona Eli. Praise the name of the living God. Tutaona vile Eli alimkuta Hana analia. Praise the name of the living God. Wacha tuone 11. Hana akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, ndora niĩ ndungata yaku, ona thĩna wakwa ũndirikane, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. Ũngĩkahe kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩndakwĩrĩra atĩ nĩngakwamũrĩra kahĩĩ kau matukũ mothe ma muoyo wako, na gatikenjwo njuĩrĩ ona rĩ. Tukiteremka hivyo tutaona vile. 12 inasema Hana agĩkĩrũmanĩrĩria mahoya kũhoya Mwathani, nake Eli no eroragĩra iromo ciake. Na rĩrĩ, Hana ahoyaga na ngoro, nacio iromo ciake nĩ ciayoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Koguo Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tigana na ũrĩu ũcio waku, rĩũkwo. No Hana akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ndirĩ mũrĩu, ti kũnyua nyuĩte, nĩ gũtangĩka ndangĩkĩte mũno ngoro, na nĩ kũhoya ngũhoyaga ngĩmenyithia Mwathani mathĩna makwa. Ndũkae gwĩciria ndĩ mũtumia ũtarĩ kĩene, ngũhoyaga ũguo tondũ ndĩ mũtangĩku mũno. Eli akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ na thayũ, Ngai wa Isiraeli arokũhe kĩrĩa wamũhoya. Kuna wakati huwa mioyo yetu inakuwa disturbed, tunalilia Mungu. Wakati huo ndio tunapata solution ya maisha yetu. Praise the name of the living God. Nake Hana akĩmũcokeria atĩrĩ, reke niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Agĩthiĩra akĩrĩa irio na ndacokire kũigua kĩeha rĩngĩ. Nĩ kũrĩ kĩeha Ngai egũtwehereria mahinda marĩa tũkuoya ihoya rĩa gwĩtĩkĩra kũnyiha, rĩa gwĩtĩkĩra kwĩnyihia, rĩa gwĩtĩkĩra Roho wa Ngai atũ control we mwenyewe. Praise the name of the living God. When you cry, that sadness move, you receive healing before you get to the answer. Wakati unalia, kĩeha kĩu ũkoragwo nakĩo nĩ kĩrehaga ũhonio wa mũtũrĩre waku, ũkagĩa na kũhona nginya mbere ya kũgĩa na anja ya kĩrĩa wendete, tondũ Hana no thayũ wambire kũgĩa thĩinĩ wake. Koguo wambaga kũgĩa na thayũ, ũgacoka ũkamũkĩra kĩrĩa ũratũrĩte ũhoyaga. Kwa hivyo wakati Mungu anataka kuingia katika maisha yako, huwa kwanza anakupea amani, sababu Ana alienda na amani, akasikia ya kwamba nimesikia, nimepokea amani. After that akaweza kupokea kile alikuwa anahitaji. Ya tatu, spiritual beings just entered into your atmosphere. Wakati unasikia unalia, kuna malaika huwa anaingia katika hiyo atmosphere yako. Wakati mwingi huwa ninaomba, ninasikia ni kama kuna mtu hapa, na ninafungua macho ninaangalia. Praise the name of the living God. Kuna wakati ninaomba hata ninasikia ni kama kuna mtu, ni malaika wa Mungu anakuja, anaanza kupokea yale mahitaji yako. Wakati umevunjika moyo, Mungu anatumana, anasema enda uangalie fulani. Lakini wakati tunaomba tukifikiria watu watasema nini, kama ni majirani watasema nini, huyu mama ameishi kulia. Wachana na majirani, wachana na hata yule jirani mmekaa na yeye karibu. Angazia kwa Mungu peke yake, angazia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, na atakupea jawabu, atatuma malaika wake.
That when ukisikia, unasikia kabisa kulia, ujue kuna malaika amekuja hapo karibu na wewe. Praise the name of the living God. When you are praying and praying, the angel of God enter into your atmosphere. The climate over you will change. All over the sudden, you will find yourself crying. You are crying because there is spiritual entity that have just entered your spiritual atmosphere. At that time, you need to declare, stop doing what you are doing. Praise the name of the living God. Kama ulikuwa unawazia mambo mengine, wakati umesikia kabisa ni kama kuna mtu ako hapo. Kuwa ninasikia kabisa, ninasikia ni kama ni kuna mtu, ninafumbua macho. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona ninafumbua macho, si kuwahesabu ninawahesabu. Huwa ninasikia ni kuna mtu ninasikia. Ningetamani tu muwe na hiyo neema. Wakati unalia kuna mambo mengi Mungu huwa anajibu. Kwa hivyo usikuwe unaogopa wakati unaomba. When you are praying like that, you feel cold. Kuna wakati mwingine unasikia umekuwa mbaridi. Wakati huo ni the spiritual bracket over you inawekwa. Tuseme umelala unaomba, kama umelala chini, umejiachilia uko chini, unasikia kabisa hiyo baridi, umesikia kabaridi kamekuja. That is not the time to be afraid. That's the time to keep praying. Hiyo sio wakati wa kuanza kuhangaika kuangalia ni wapi nitavaa hii ama nitavaa hii. Hiyo ni wakati wa kuendelea na maombi, kwa sababu maombi kuna vitu mingi huwa inafunja. Endelea na vile unafanya, kwa sababu wakati huo ndio malaika anataka kuenda kufikisha maombi yako na akuletee majibu. Praise the name of the living God. Wacha tuone katika Danieli 10, sababu kuna wakati Danieli alikuwa anaomba. Danieli 10:8. Ninataka kukaweze kupatikana wamama, wazee, wanayudhi, waombaji ambao mambo yao yatakuwa yanatimizwa kwa haraka. Hawatakuwa wanagojea, bali watakuwa wanaomba na Mungu anatimiza hapo hapo. Praise the name of the living God. Daniel 10:8 huwa inasema ya kwamba koguo ndatigirwo ndĩ nyiki ngĩrorera kĩoneki kĩu kĩnene ũguo, nĩ ndorirwo nĩ hinya, gĩthithi gĩakwa gĩkĩgarũrũka ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire, na hinya ũrĩa ndarĩ naguo ũgĩthira. Thutha ũcio nĩ ndaiguire kĩrurumĩ kĩa mũgambo wake, ndakĩigua no kũgwa ndagũire thĩ na nda, na ngĩnyitwo nĩ toro mũmata mũno. Hĩndĩ ĩyo ũthiũ wakwa waturumĩte o thĩ. Guoko gũgĩcoka gũkĩnjoya, na no ndainainaga mũno nĩ guoya, gũkĩndurithia maru hutĩtie thĩ na moko. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, Ngai nĩakwendete mũno. Ta gĩthikĩrĩrie mĩgambo ĩrĩa ngũkwĩra. Rũgama, nĩgũkorwo nĩgũtũmwo ndũmĩtwo kũrĩ we. Anjĩra ũguo, ngĩrũgama o ngĩinainaga nĩ guoya. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra, Ngai nĩaiguire mahoya maku o mũthenya wa mbere rĩrĩa wathugundire kwĩnyihĩria Ngai waku nĩguo akũhe ũũgĩ. Ndoka gũgũcokeria ihoya. Wakati huo ni malaika. Wakati tumevunjika, mioyo yetu imevunjika, we are down to earth. Malaika huwa anakuja. Kwa hivyo ndiye alikuwa anamjibu wakati hĩndĩ ĩrĩa wamũrire, hĩndĩ ĩrĩa watuire kwĩnyihĩria Ngai, Ngai nĩaiguire mahoya maku. Nĩ kũrĩ mahoya maingĩ twanakora matirĩ macokio wakati tuliomba na ungwana, wakati hatukuenda tukanyenyekea kwa Bwana. Na ndio maana Daudi tunaona, Danieli tunaona alijibiwa kwa siku ya kwanza. Alikuwa amefunga for 21 days, lakini ile siku ya kwanza alinyenyekea. Kuna mambo tumeombea miaka mingi, lakini Mungu hakuwa anataka hiyo kufunga mingi. Mungu hakuwa anataka hiyo continuation. Mungu alikuwa anataka unyenyekee tu, ushuke chini, aweze kutuma malaika wake. Praise the name of the living God. Wacha tuone 13. Atiriri, mũtongoria wa Persia nĩ ararũire na niĩ itĩna rĩa Mĩthenya 21, nake Mikaeli mũtongoria ũmwe wa araika arĩa anene nĩarokire kũndeithia, koguo ndamũtiga kũu makĩrũa na mũtongoria wa ũthamaki wa Persia. Ndagĩũka gũkũmenyithia maũndũ marĩa magakorerera andũ anyu matukũ-inĩ ma thutha, nĩ amu kĩoneki gĩkĩ kĩorotete matukũ marĩa magoka. Kwa hivyo kuna mambo Mungu ataweza kukufunulia kupitia kwa malaika wake wakati umevunjika. Inaweza kuwa hatafunulia wachungaji, hatafunulia, lakini alikuwa anahitaji siku moja tu, uchukue siku moja uvunjike, uweze moyo wako kuvunjika mbele za Bwana. Praise the name of the living God. Ya nne, nitajaribu kuharakisha. When you are praying the current burden of God. Ni kwa nini unasikiaga kulia? Ni wakati unaomba ile kitu, kusudio la saa hiyo, ile mzigo Mungu anataka uchukue, ndio maana unasikiaga kulia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai endaga woe ũhoere mũndũ fulani, koguo nĩ harĩ mũrigo ekĩraga, nĩ harĩ ngoro yaku amevunjaga. Kwa hivyo wakati unasikia umevunjika, umeanza kulia, you are praying about the current burden. Hiyo kitu ndio Mungu anataka uiombee. Wakati unataja ndugu yako unasikia machozi inatoka, hiyo burden, hiyo wakati ndio Mungu anataka umuombee. Wakati unataja kwa maombi, utaja tu mama yako, usikie tu machozi inatoka, usisimame, usikome, endelea, sababu Mungu anataka ubebe huo mzigo wakati huo. Ukimlilia Mungu ataondoa kama ni magonjwa, ataondoa kama ni kifo, ataondoa kama ni jambo fulani lilikuwa kwa familia yenu. Wakati umetaja tu familia yenu, unasikia machozi inaanza kukutoka. That is how you are praying about the current burden, the current burden of God. It is a time when you are praying alone with a prayer partner. Then you remember once your sick relative. Wakati mwingine unakumbuka tu kuna mtu wa familia yenu ni mgonjwa, unasikia machozi imeanza kukutoka. Kwa hivyo ujue hiyo ni burden ambayo Mungu ameweka ndani yako, Roho wa Mungu ameweka ndani yako. Usikome, uendelee kumwombea. Praise the name of the living God. Na ndio wakati unaona, wakati umevunjika, wakati unaomba, there is that vision Mungu huwa analeta mbele yako. Unaletewa mtu fulani wa jamii yenu, unaletewa kitu fulani. Praise the name of the living God. It is that time you have touched that what God need. Wakati huo ndio umeguza kile Mungu anataka. Wakati unasikia tu machozi imeanza kutoka ukitaja mtu, ujue wakati huo ndio umeguza kile Mungu anataka. Na ndio maana tunakuta kama hungesimama kwa pengo, kuna mtu labda alikufa kwa familia na ni wewe ulikuwa unafaa usimame kwa pengo. Wakati unaenda kumwombea huo unasikia machozi yakitoka na hukuelewa, unakomesha hiyo machozi. Unakuta mtu wa familia alienda alikufa na ni wewe ulikuwa unafaa. You pray for that current burden. Wakati huo unasikia Mungu akikupea hiyo mzigo, wakati unamtaja tu unasikia machozi. You are supposed to continue to pray for that person. Wacha tuone katika Act Atũmwo 10, Act 10:44. Act 10, nikimalizia. Act 10 verse 44. Inasema ya kwamba na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Petero athiaga na mbere kwaria, Roho Mũtheru agĩikũrũkĩra arĩa othe maiguaga ndeto icio. Nao andũ arĩa metĩkĩtie kuma gĩkundi kĩa Ayahudi arĩa mokĩte na Petero makĩgega tondũ Ngai nĩaitĩrĩirie kĩheo kĩa Roho Mũtheru ona andũ a ndũrĩrĩ, nĩgũkorwo nĩmaiguire makĩaria na thiomi na makĩgoca Ngai. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wakati unanena hilo neno, wakati unataja huyo mtu, usikie tu unasikia ni Roho wa Mungu ameshuka. Praise the name of the living God. Sometimes it become a confirmation to you that it is not God who is using you in that prayer item. That is God. That is God who is using God you. Inakuwa ni kama kupigiwa muhuri. Wakati unasikia kulia, ni muhuri unapigiwa, hilo jambo unaomba ni Mungu anakutumia. Praise the name of the living God. Wacha tuone katika Luke 24 verse 15.
Nikimalizia, sababu ninamalizia. Luke 24 verse 15 inasema ya kwamba o magĩthiaga makĩaranagĩria magĩteretaga, Jesu agĩũka agĩtwarana nao. Nĩmamuonire no matiamũmenyire. Nake Jesu akĩmoria atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ mũrathiĩ mũkĩaragia? Nao arutwo acio makĩrũgama mena kĩeha mũno. Nake akĩmoria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩkĩte kũrĩ Jesu wa Nazarethi. Mũndũ ũcio ararĩ mũnabii ũronagwo nĩ Ngai o hamwe na andũ othe, ena hinya maũndũ-inĩ mothe marĩa aroigaga na arekaga. Wakati huo uko katika hiyo hali ya kuvunjika, ya kunyenyekea, kuna mambo huwa yanakutokelezea ambayo haukuwa na jawabu, sababu hao walikuwa wananena, wanaongea kuhusu Yesu. Wakati huo tunaambiwa walikuwa na huzuni. Wakati unaomba ukilia, huwa ni huzuni kwanza inaingia ndani yako. Kwa hivyo kuna jawabu nyingi utaweza kupata, sababu aliwatokezea katika hiyo hali na akaweza kujifunua kwao. Praise the name of the living God. When you cry during worship or prayer, know that you have entered to a spiritual groaning, that the tears are just flowing from your eyes. It means you have entered into spiritual realm that the Holy Spirit will direct you how to pray. Na ndio maana tukasoma katika Psalms 8:26. Sasa tusome katika Psalms 56 verse 8 ndio tumalizie. Psalms 56. Psalms 56 verse 8. Psalms 56 ndio tutamalizia nayo. Inasema, nĩũĩ mathĩna mothe marĩa nyonete, maithori mothe marĩa ndanarĩra, nĩũĩ ũrĩa maigana, nĩũmandĩkĩte mothe ibuku-inĩ rĩaku. Mũthenya ũrĩa ngagũkaĩra, thũ ciakwa no kũhũndũka ikahũndũka. Niĩ nĩnjũĩ ũũ, Ngai arĩ mwena wakwa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wakati tutamlilia Mungu, maadui huwa ni kurudi watarudi, kama walikuwa wamejipanga kwa njia gani, kama walikuwa wameinuka kwa njia gani. Wakati tutaomba katika hiyo hali ya kuvunjika moyo. Ndio maana nikajiuliza, kuna mambo mingi, kuna wakati mwingi nilikuwa natamani ukombozi. Ninaenda ninakuta watu wanaombewa, wanawekelewa mikono, wanaanguka. Na mimi ninashindwa, kwani niko na nini mimi sianguki? Ninasonga songa, ninaona nimepitwa, ninawekelewa mikono sianguki, ninarudi tena, ndivyo nione nimeanguka. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka kunijulisha ya kwamba ukombozi huwa utatokana na mimi mwenyewe na kuelewa neno la Bwana. Kama ni wakati ninapomlilia wale maadui waliokuwa wamenifunga, waliokuwa wananipitishia hiyo hali ya uchungu, kwa sababu kama sio adui singepona hiyo macho, kama sio adui singepona hiyo mgongo, kama sio adui singepona hata hiyo tumbo ilikuwa inanisumbua. Praise the name of the living God. Lakini kwa sababu Mungu, there is that direction he give you through his word. Mungu akikwambia wakati huu ni wakati wa kunyenyekea, vunja moyo wako, ushuke chini nikuinue mimi mwenyewe. Usiwahi angalia wale tumekaa na wao watasema nini. Praise the name of the living God. Usiwahi angalia majirani wangu wale tunaishi nao kwa plot watasema nini wakati ninakuwa nikiomba nikilia. Labda wakati huo ndio Mungu anataka uombee jamii yenu. Labda kupitia hayo machozi ndio Mungu atakuja akufunulie ni nini kimefanya ukuwe ukipitia huo uchungu, ni nini kimefanya ukawie mahali pamoja, ni nini kimefanya jamii yenu ipitie hayo inapitia. Katika jina la Yesu tukaweze kuinuka kwa miguu yetu. Ndivyo wakati Roho wa Mungu atakaposhuka, wakati tutakapokuwa tunaomba, tusikawahi komesha Roho wa Mungu tukisema watu watasema nini ninapomuomba.